Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, tulia kabla ya kusambaza taarifa kwenye mitandao ni kampeni maalum inayoendelezwa leo na Umoja wa Mataifa kuepusha usambazaji wa taarifa za uongo mitandaoni. Mkimbizi kutoka DR Congo aona ndoto yake ikitimia, sasa ni mtaalamu wa ndege zisizo na rubani au drones. Na leo basi mashinani, gavana mmoja nchini Kenya atoa ushuhuda wa jinsi shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP lilivyonusuru vifo vya wanawake na watoto wakati wa utoto wake. Karibu. Naam, ni Jumatano ya Oktoba 21 mwaka 2020, nami ni Assumpta Massoi nikukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu tulizokuandalia siku hii ya leo. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akizindua hatua ya kuzuia usambazaji wa taarifa za uongo mitandaoni ametoa wito kwa watu kote ulimwenguni kutoa ahadi ya kutulia kwanza kabla ya kusambaza taarifa mitandaoni. Kulikoni? Ahimidiwe Olotu na maelezo zaidi.
Kupitia kampeni ya kutulia kwanza kabla ya kusambaza taarifa mitandaoni iliyopewa kitambulisha mada au hashtag pledge to pause, yaani ahadi ya kutulia kwanza kabla ya kusambaza taarifa ambazo bado hazijathibitishwa, ni sehemu ya kampeni pana ya mabadiliko ya tabia ambayo inakusudia kuunda kanuni mpya za mitandao ya kijamii kusaidia kupambana na athari zinazoongezeka za habari potofu zinazosambaa. Kupitia katika video fupi ambayo Katibu Mkuu Guterres ameiweka katika ukurasa wake wa mtandao wa Twitter na Instagram, kiongozi huyo wa Umoja wa Mataifa ameanza kwa kutulia kwa takribani sekunde 5 ili kuonyesha angalau kwa mfano kwamba watumiaji wa mitandao wanatakiwa kutulia kidogo kabla ya kuanza kusambaza video ambazo hawajawa na uhakika na kilichomo katika video hizo na ikiwa ni cha kweli au la. Na kisha akasema, wakati wa janga la COVID-19 taarifa potofu inaweza kuwa hatari.
During the COVID-19 pandemic, wrong information yeah.
Ahidi kutulia kwanza na usaidie kuzuia kusambaa kwa habari potofu.
Take the pledge to pause. Help stop the spread of misinformation.
Mtindo wake huo aliotumia kutulia kwa sekunde chache na kisha kutoa ujumbe unategemewa kuigwa na kurudiwa na viongozi wengi wa ulimwengu, watu wenye ushawishi na pia wananchi kote ulimwenguni. Kampeni ya Pause au Tulia ni sehemu ya mpango wa Umoja wa Mataifa uliozinduliwa mnamo Mei 2020 ili kuwasilisha habari za kiafya zinazoweza kuthibitika kisayansi, hususan wakati wa mshikamano wa ulimwengu wakati wa COVID-19. Kampeni hii imetumia ushahidi wa utafiti kwamba mtumiaji wa mitandao anapochukua muda kiasi kutulia na kuitafakari taarifa kabla ya kuisambaza, inapunguza uwezekano wa kusambaza taarifa za kushtusha na za uongo. Dai hilo limesindikizwa na video moja kuhusu mnyama paka ambayo inaonekana mtu akiisambaza pasipo kujiridhisha kilichomo ndani na kina lengo gani, na hivyo kusababisha taharuki kwa jamii dhidi ya paka, jambo ambalo halikuwa sahihi. Kampeni hii ya Tulia Kwanza kabla ya kusambaza taarifa mitandaoni inalenga kuwafikia watu bilioni 1 duniani kote kupitia mitandao na wadau kufikia mwezi Disemba. Asasi za kiraia zinazounga mkono kampeni hii ni pamoja na mashirika yanayojitolea kupambana na habari potofu kutoka kote duniani ikiwemo Chequado, News Checker, In na First Draft. Wakati barani Afrika mashirika au makampuni ya habari kama MultiChoice na Yuva wanasaidia kusambaza ujumbe wa kampeni hiyo.
Kuelekea miaka 75 ya kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa, idara ya masuala ya siasa ya ujenzi wa amani DPPA ya chombo hicho imezungumzia hatua muhimu ambazo zimekuwa zinazingatiwa katika uzuiaji na usuluhishi wa migogoro katika wanachama wake 193, kama anavyosimulia Arnold Kayanda.
Nchi wanachama zilipotia saini chata ya kuanzishwa Umoja wa Mataifa miaka 75 iliyopita kule San Francisco nchini Marekani, lengo lilikuwa kuepusha vizazi vijavyo dhidi ya vita kuu ya tatu kwa kuzuia mizozo, na hivyo kipaumbele kikuu cha Umoja wa Mataifa tangu wakati huo ni kuzuia migogoro. Roselyn Akombe kutoka idara ya masuala ya siasa na ujenzi wa amani ya Umoja wa Mataifa, hata hivyo, anasema ili uzuiaji migogoro ufanyike ni lazima pande zinazozozana ziridhie kuzungumza na mambo makuu matano ni muhimu.
First, having your finger on the pulse, being close to the ground and understanding the situation well.
Mosi, kufahamu hali halisi kwa kuwa na uelewa fika wa eneo husika, na ndio maana tuna zaidi ya ofisi 65 maalum za kisiasa duniani kote kufanikisha hilo.
That is why we have over 35 special political missions around the world to do this.
Pili ni kufuatilia mwenendo wa kisiasa mapema, na hii ni kutambua fika pande zote husika.
Second, working the political track early.
Tatu, ujumuishaji wa sauti za makundi yote kwenye jamii wakiwemo wanawake na vijana.
This requires one, to know all the actors well, not just officials in government, but in all parts of society.
Nne ni ubia na mashirika ya kikanda na taasisi za kimataifa za kifedha, na tano ni kuhakikisha kuna utashi wa kisiasa kutoka pande zote.
Our political affairs offices in New York have been all the 100 directors and members, all actors to prevent conflict.
Iwapo mzozo unatokea, Umoja wa Mataifa kupitia ofisi ya Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa huingia katika usuluhishi kwa kuwa upande wa tatu Ambapo kwa mujibu wa Asif Kani kutoka idara hiyo ya masuala ya siasa.
Inaweza kuwa kushauri pande kinzani kwenye mzozo au serikali, wakati mwingine kupeleka ujumbe baina ya pande zinazozozana, au inaweza kumaanisha kujenga mawasiliano au kuaminiana kati ya pande zinazozozana bila hata upande wa tatu kushiriki moja kwa moja kwenye mchakato husika. Wakati mwingine inaweza kumaanisha kupatia utaalam katika masuala mbalimbali ya mchakato wa amani.
Hata hivyo, amesema Umoja wa Mataifa unaamini kuwa usuluhishi unategemea ridhaa ya pande kinzani husika, kwani bila hivyo usuluhishi hauwezi kufanyika.
Na punde basi ni mashinani, ambapo mnufaika wa mgao wa chakula kutoka shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP anaelezea alichoshuhudia enzi za utoto wake huko nchini Kenya.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa mbalimbali, picha, sauti na makala, na unaweza vile vile ukapakua na kutumia. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele. Mkimbizi mmoja kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC amekuta ndoto zake zikitimia baada ya kupata mafunzo katika chuo cha Afrika kinachofundisha masuala ya ndege zisizo na rubani au drones pamoja na uchambuzi wa data. John Kibego na maelezo zaidi.
My name is Regesa. I am from.
Huyo ni Regeza, mkimbizi kutoka DR Congo ambaye sasa anaishi katika kambi ya wakimbizi ya Dzaleka nchini Malawi. Yeye aliwasili kambini hapa mwaka 2016 akisema kuwa miezi miwili ya mwanzo ilikuwa ni changamoto kubwa kwake kwa sababu ya lugha. Regeza anafahamu Kifaransa ili hali Malawi lugha zinazotumika ni Kichewe na Kiingereza. Akiwa kambini Dzaleka alihitimu mafunzo ya lugha kwa njia ya mtandao na kupata diploma, na kisha alihitimu shahada ya kwanza kwa njia ya mtandao.
I got the chance
Nilipata fursa ya kujiandikisha na chuo cha Afrika cha ndege zisizo na rubani ADDA kupitia udhamini wa chuo cha ufundi cha Virginia kwa msaada wa UNICEF hapa Malawi.
African Drone and Academy offered by Virginia Polytechnic through UNICEF here in Malawi. And then that curriculum is a 3-month curriculum where we learn about drone technology, data analysis, and certificates.
Mtaala wao ni miezi 3 ambapo tunajifunza teknolojia ya ndege zisizo na rubani, uchambuzi wa data na tukapatiwa vyeti.
Sasa ndoto za Regeza zimetimia kwa kuwa amepata vyeti vitatu vinavyomwezesha kufanya kazi na kampuni ya Supaero nchini Malawi na pengine Msumbiji na DR Congo, na hutumia ndege zisizo na marubani kukusanya sampuli za damu na kuziwasilisha vituo vya afya vilivyoko mbali nchini Malawi.
I want also to
Nataka kujifanyia kitu na pia kuonesha wakimbizi wenzangu kuwa tunaweza kuwafanyia kitu na kwamba kuna watu wanaowafikiria wao na ustawi wao na kwamba wanaweza kupeleka kitu kuwasaidia.
they can deploy something to.
Naam, sasa ni wakati wa mashinani. Tuungane na Dr. Abdi Kuti, gavana wa Isiolo nchini Kenya, akielezea manufaa ya shirika la WFP nchini humo.
I am a beneficiary of World Food Program. At 5 years, I lost my father, and I traveled because of the war situation in the northern part of Kenya at that time, the so-called Shifta War.
Mimi ni mnufaika wa WFP. Wakati nikiwa na umri wa miaka 5, baba yangu alifariki dunia. Nilisafiri na kwa sababu ya vita maeneo ya kaskazini mwa Kenya wakati huo.
I remember very well, every day we were lining up at Garbatulla Feeding Center, the World Food Program Center.
Nakumbuka vizuri sana, kila siku tulikuwa tunapanga foleni katika kituo cha Garbatulla kulikofanyika mgao wa mlo kutoka WFP.
And I
Nakumbuka watoto ambao walikuwa na ugonjwa, na sasa hivi mimi ni daktari, nafahamu ugonjwa wa Cancrum oris.
remember children who had, now I'm a medical doctor, and I know what is called cancrum oris.
Wakati huo sikufahamu, nilikuwa nashuhudia watoto na wanawake ambao ulimi ulikuwa umejitokeza kwenye mashavu kwa sababu ya utapiamlo uliokithiri.
I didn't know at that time. I could see children with tongue and women with tongue appearing through the because of severe malnutrition, and I now know it's because of the body eating its own protein.
Sasa nafahamu ni matokeo ya mwili kula protini yake. Watu wengi wangefariki dunia kama isingekuwa kazi iliyofanywa na WFP kupitia vituo hivyo vya kugawa mlo wenye lishe.
A lot of people would have died were it not for the work done by World Food Program through those feeding centers.
Shukran sana Dr. Abdi Kuti kwa ujumbe huo, nami napata fursa ya kunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali zaidi, lakini vile vile subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN uweze kupata taarifa mbalimbali na video pindi ambapo tunakuwa tunachapisha. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN hii leo, mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.